Mtazamaji, nikukaribishe sana katika mahojiano haya maalum. Mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Niko na katibu mwenezi na itikadi na mafunzo katika mkoa wa Arusha, ndugu Saipulan Ramsey. Kikubwa zaidi leo nimemtembelea ofisini kwake tukiangazia zaidi kuhusiana na ujio wa mkuu wa mkoa mpya Bwana Paul Christian Makonda. Kwanza kama mwenezi wa chama, umepokeaje baada ya kusikia tu sasa Makonda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa baada ya mabadiliko yale?
Mimi kama katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa wa Arusha nimepokea vizuri sana uteuzi wa ndugu Paul Christian Makonda, kwa sababu kwanza alikuwa ni katibu wetu wa itikadi, uenezi na mafunzo taifa. Kwa hiyo mimi nilifurahi sana kwa sababu ni bosi wangu, tumefanya naye kazi. Ametupa maelekezo ya hapa na pale ya namna gani ya kuboresha idara yetu ya siasa, uenezi na mafunzo katika mikoa yetu. Kwa hiyo mimi nilipokea vizuri, kwanza ni bosi wangu, kwa hiyo nilifurahi sana kwa sababu najua utayari wake, najua uchapakazi wake, najua umuhimu wake katika nafasi zote, uenezi na mkuu wa mkoa. Ana umuhimu kwa sababu huwa anatoa mchango ambao unahitajika kama kiongozi ambaye aliyopewa eneo la kuhudumia.
Ni kwa namna gani alivyokuwa mwenezi taifa aliamsha chama kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba amewachangamsha sasa, amewaamsha baadhi ya wengine walikuwa wamelala.
Ndugu Paul Christian Makonda, unajua hivi vitu ni kalba. Kuna vitu vinaitwa inborn character. Ndugu Paul Christian Makonda, kwa yoyote yule utakayemuuliza ambaye anajua kumtazama binadamu mwenzake, ataona ndugu Paul Christian Makonda ana haiba yake binafsi. Ni kama mbegu fulani ukitupa lazima yote, yani itatoa na vimelea vingine, itatoa na kila, yani ni mtu wa namna hiyo, anapenda anajiongeza. Kwa hiyo kwa kweli mpaka muona mwenyekiti wetu wa chama amesema alikuja kuinua ari, watu walikuwa wamelala, ameinua ari, na ni kweli amefanya kazi yake kwa weledi mkubwa sana, lakini pia kwa kujitoa sana kuhakikisha idara ya itikadi, uenezi na mafunzo inaakisi yale yaliyosemwa kwenye katiba yetu. Lakini kwa sababu yeye ndo alikuwa msimamizi wa ilani hii, ilani ya Chama cha Mapinduzi, katibu wa siasa na uenezi 303, hii inasimamiwa na katibu wa siasa, uenezi na mafunzo, na inasimamiwa kitaifa na katibu wa NEC, itikadi, uenezi na mafunzo. Kwa aliifanyia haki kusikiliza kero, kutatua kero, lakini pia kutembelea na kukagua miradi na kutoa maelekezo ya namna bora ya haya yaliyoandikwa humu yatekelezwe vipi. Kwa hiyo alifanya kwa ufasaha mkubwa sana na ana haki, mpaka mwenyekiti ameiona ana haki ya kupongezwa, na sisi wenyewe kama wasaidizi wake katika mikoa tulikuwa tunaona kabisa kwamba huyu bwana anaitendea haki, lakini pia alikuwa anatupa sisi moyo wa shime na ari ya kutoka sasa na sisi kwenda kufanya yale ambayo alikuwa anayafanya. Akifanya mkubwa na sisi wadogo tulikuwa tunashuka, tunaendelea kufanya katika ngazi za wilaya, ngazi za kata na hatimaye tunashuka kwenye ngazi za matawi.
Unadhani wewe kama mwenezi kwa ngazi ya mkoa sasa, kuna yoyote ambayo umejifunza kwa kipindi chake kifupi ambacho yeye amekuwa mwenezi taifa kwamba unaendelea kuyaenzi sasa, unaenda kuyaambukiza mpaka kwenye makata huko na mitaa?
Kikubwa ambacho Paul Makonda atakuwa amemfundisha kila mtu, kila kiongozi kijana, unajua bwana, kila mtu ana madhaifu yake, lakini tunajifunza kutokana na umadhubuti wa mtu. Kila kijana ambaye anatamani kukua atakuwa amejifunza kwa Makonda ubunifu, utayari na uthubutu. Ubunifu, utayari na uthubutu. Kwamba umepewa kipande, kisimamie inavyopaswa. Umepewa kipande, hakikisha kipande hicho dosari zinaondoka, na kama zitakuwepo basi ziwe ndogo ndogo, kwa sababu wewe sio malaika.
Makonda kwa kipindi kifupi watu wamegundua kwamba kulikuwa kuna gap la kiongozi wa itikadi, uenezi na mafunzo taifa.
Na wewe hayo unahisi kwamba unayatendea kazi aliyokuwa anafanya Makonda?
Tunafanya hata kabla hajateuliwa tulikuwa tunafanya. Sasa namna gani tunafanya ilikuwa ni tofauti na yeye. Ndio maana nasema ubunifu. Kwa sababu kuna usemi wanasema ukiwa unacheza mziki gizani watazamaji hawatosema unajua kucheza kiasi gani. Sasa yeye alikuwa na vyombo vya habari, zile media zilikuwa kama zote. Nadhani uliona. Ndio ubunifu wenyewe, kwa sababu mwenezi alikuwa ufanye kazi karibu sana na waandishi wa habari. Sisi kwa huku chini tunafanya, wenezi wengi wanafanya. Kwa hata ngazi za wilaya wanafanya kazi zao effective. Sema sasa publicity ya jambo kwenda kule, lakini makatibu wa siasa na uenezi wanasikiliza kero katika mikoa, wanatatua kero katika mikoa, wanakagua miradi, wanatoa maelekezo katika mikoa. Yaani tunafanya vitu vyote hivyo. Tulikuwa tumepishana modi. Tumepishana modi. Kwa hiyo tunafanya, lakini pia alituongezea ari. Alituongezea ari ya kuwa wabunifu wakali kwenye swala la kwamba umepewa wewe ndio mwenezi, simamia.
Tukirudi Arusha hapa, kuna baadhi ya maeneo malalamiko ni mengi, licha ya kwamba ngazi ya chama mmekuwa mkisema kwamba mnayafanyia labda maelekezo na vitu kama hivyo kusimamia. Kuna swala la kubwa hapa Arusha, nadhani kama limekuwa sugu hivi, swala la mgambo pamoja na machinga limekuwa ni tatizo kidogo, kwa sababu malalamiko yapo kila siku. Hili wewe uliwahi kulipata kama mwenezi ambaye ni msemaji wa chama?
Yaani swala la mgambo na machinga sio kwamba kulipata, tunaliishi. Tunaliishi. Mgambo tunawahitaji na machinga tunawahitaji. Yaani ni watu wetu wote, hao ni watu wetu.
Kwa nini hawa sasa mgambo ndio wananyanyasa machinga ambao wote mnawahitaji, ama mmoja yeye yuko juu ya wengine?
Unajua ndugu Saga, ukisema mgambo wananyanyasa machinga umegeneralize sana. Too general. Kama ninavyokuambia tu, nimepewa mimi uenezi, hamjanisikia sana kwa sababu ya modi yangu ya ufanyaji kazi. Lakini kapewa Makonda mmemsikia, si ndivyo? Ndivyo hivyo hivyo hata katika hao migambo, sio wote wananyanyasa machinga. Saga, mgambo wana jukumu lao la kikazi kufanya. Ni maana mpaka anapelekwa pale tayari amepewa taski. Na machinga ana wajibu wake wa kutekeleza. Ili aipate hiyo haki lazima kuna wajibu wa utekeleze. Yaani machinga akitekeleza wajibu wake vizuri ndo anaipata haki yake. Na mgambo akiwa anatekeleza majukumu yake aliyopewa, kwa sababu yule haendi pale auti kama uyoga, anapelekwa, anaambiwa bwana, tunataka usimamie hivi. Hatutaki tuone hichi, hatutaki tuone hichi, hatutaki tuone hichi. Tunataka tuone hichi, tunataka kwa kile ambacho hakitakiwi kutokana na aliyemtuma kwenda lile eneo, lazima alisimamie. Na wewe machinga sasa ni lazima ukolide na hizo sheria. Yaani ndio wajibu wako sasa kufuata sheria na nini. Lazima nikiri, kuna sehemu tumefata. Unajua mtu ukipewa jukumu lazima ujiongeze. Kuna swala la humanitarian grounds unakuta alizingatiwi. Mgambo umemkamata machinga, jukumu lako sio kumwagia vitu vyake, jukumu lako sio kumnyang'anya vitu vyako, jukumu lako ni kumdetain au kumuelimisha. Kwa sababu sasa migambo wetu kwa asilimia kubwa tokea nimeanza kusikiliza hizi kero wamekuwa mahakimu, hawajawa walimu. Hilo ndo tatizo.
Kwa nini hatua hazichukuliwi na nyinyi ndio wasimamizi wa ilani ambayo ndio hii ina kurasa 303? Kila kitu kimeelezwa hapa.
Kila kitu kimo hapa.
Sasa mbona havifuatwi? Kama machinga anavunja sheria wawajibishwe kwa mujibu wa sheria, lakini mgambo amevunja sheria awajibishwe kwa mujibu wa sheria. Sasa kuna baadhi ya wengine wameshakuwa mahakimu kama unavyosema. Kuna hatua zozote? Na kama mpaka sasa mmenyamaza hakuna hatua zozote, maana yake mmeridhika na hili?
Ukisema tumenyamaza unazungumzia la lini? Kwa sababu tunatatua mambo mengi. Ngoja nikwambie Kusaga, wanapokosana watu au tunapoona kuna ombwe kubwa la kiuongozi limepatikana kwenye hilo swala la utekelezaji wa haya masuala ya mgambo na machinga, tuna intervene sana.
Sisi kama chama tunaingilia. Mimi naendaga depot pale nakaa mpaka saa 4. Mpaka hata saa 4 za usiku. Nampigia mkurugenzi, nampigia mwanasheria wa jiji, wanakuja tuna solve.
Unafahamu kwamba kuna baadhi ya machinga wengine licha ya mtaji wao kingine wamefilisiwa mitaji yao, wamerudi kama mwanzo, hawana chochote cha kufanya mjini.
Na maboresho yanafanyika. Ngoja nikwambie. Kitu kusaga. Mkisema hatufanyika, jeshi la mgambo nimeshakwambia linapewa majukumu maalum kwenda pale. Wanaokiuka taratibu za namna ya kutekeleza yale majukumu wengi wameshachukuliwa hatua. Migambo wengi sana hawapo. Twende pale hata sasa hivi.
Kuna mama mmoja ni mlemavu mpaka sasa hivi amelala ndani baada ya kuumizwa na mgambo. Sasa nikasema kama mnachukua hatua, mbona bado wanajitanabaisha kwamba wako?
Taarifa hizo ziko wapi? Taarifa hizo ziko wapi? Ngoja nikwambie, unajua vitu vya kusema.
Sio kusema mimi nimelifuatilia hilo. Ukumbuke mimi ni mwandishi wa Wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa hizi kuzipata ni rahisi.
Ndio. Sasa mimi sijalipata ofisini kwangu, siwezi kulisemea. Siwezi kulisemea, sijasikia na hata kwenye nani yako sijaona, na mimi ni mfuatiliaji sana wa mambo yako. Kwa hiyo sijaona hata hiyo makala. Ningeshakupigia simu, ningeshaenda kumuona huyo mwananchi na tungejua ipi haki yake apewe.
Sasa nini cha kufanya ingalau tukae sawa, tuendeleze Arusha moja, maisha yaendelee, watu wafanye biashara zao kwa amani?
Mgambo tunawahitaji, machinga tunawahitaji. Huyu atekeleze wajibu wake na huyu atekeleze majukumu yake kwa weledi. Na ndo maelekezo tunaotoa siku zote hata kwa serikali. Na hapa tena nitumie, tunawaelekeza watu wa halmashauri, uongozi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Majukumu yetu yanatekelezwa kwa weledi. Na tunawaelekeza tena wamachinga wa jiji la Arusha, biashara zinafanyika kwa kutekeleza wajibu, kufuata STK, sheria, taratibu na kanuni. Na no one is above there, hayupo. Kwa migambo tunawahitaji kwa sababu ya manufaa ya Arusha yetu, na machinga tunawahitaji kwa manufaa ya Arusha yetu. Cha muhimu ni kila mmoja ahakikishe eneo lake alilopewa. Huyu machinga amepewa eneo lake, alilinde na afanyie kazi pale kwa kuangalia STK. Mgambo anayetumwa kwenda pale Kilombero namba 68, namba 14, Mbauda, Engutoto kule Elerai, wote wahakikishe wajibu wanaopewa, majukumu wanayopewa wanayatekeleza kwa weledi mpana. Sababu mpaka unapewa majukumu tayari wameshagundua una weledi. Sio kila anayepewa fimbo ni lazima akatandike. Saa nyingine ni ya kutishia ili watu wanyooke kwenye mstari.
Bado tunarudi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kurasa 303 imeeleza swala la elimu pia bila malipo, si elimu bure, ni elimu bila malipo.
Hapo ndo tumefanya vizuri kabisa. Hapo Rais Samia amefanya wonderful.
Sawa, turudi sasa kwa Arusha hapa. Arusha, miongoni mwa shule nyingi kumekuwepo na kitu kinaitwa mkakati, kumekuwa na kitu kinaitwa remedial, kumekuwepo na michango ya usafi, kumekuwa na michango ya moram sijui kokoto.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Michango ya chakula.
Imeeleza michango ya chakula, jambo ambalo wazazi wamesema hawana tatizo kuchangia michango ya chakula kwa sababu ni haki ya mtoto.
Ndio.
Sasa hii mingine ya remedial sijui nini, yani sasa hivi sikiliza, ni masomo yale ya ziada.
Remidio ni nini? Ya ziada. Ya nini?
Ya ziada ambayo ni lazima.
Ya, so ukishasema la ziada linakuwaje la lazima?
Kwa wanafanya ziada sasa. Kwa mfano shule nyingi za Arusha hapa, nisikize mheshimiwa, nisikilize sasa mheshimiwa.
Umeshasema la ziada kusaga. Inakuwaje la lazima?
Nimesema ni la ziada kwa tafsiri ya remedial, lakini kwao hawafanyi ziada tena, inakuwa ni lazima. Kwa mfano kila Jumamosi wanatoa shilingi 1500 kwa ajili ya mtihani. Hata mitihani hii ya kufunga shule peke yake vile vile wanatoa fedha.
Ziada, ngoja nikwambie kitu.
Sasa mimi nataka kujua, ngoja nataka kujua, twende taratibu mheshimiwa.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja mimi nimeshakuelewa.
Hivi vitu vimeelezwa kwenye ilani ya chama na wakati tumesema elimu bila malipo, kwamba remedial imeandikwa hapa.
Ndio tunatoa. Na Rais Samia anatoa. Ngoja nikwambie, jambo la ziada lenye tija ni muhimu kwenye jamii yoyote. Jambo lolote ambalo ni la ziada lakini lina tija ni muhimu. Sasa si kuna jamii sina utaratibu wake wa namna ya kuongoza. Hivi wewe mzazi, tumekuita kwenye kikao cha wazazi, cha wazazi wa wanafunzi shuleni, ujaja. Wamekuja watu 10, wazazi 10, na tumekubaliana nao rimijo ni lazima kwa sababu inatija kwa watoto wetu. Alafu wewe ambao hujahudhuria kikao ndio unakuja kulia huku pembeni. Sasa tukueleweje?
Nimekuuliza hii
Ziada yenye tija ni lazima.
Sawa, nisikilize na mimi swali langu nimalizie.
Hata hiyo rimijo hiyo kama ni ina tija mashuleni ni lazima. Kama haina tija waiondoe.
Siku hizi mitihani ya kufunga pia lazima unalipia na fedha. Ndio maana nikauliza. Yaani mimi hoja yangu iko hapa.
Mitihani gani? Mitihani gani?
Mitihani ya kufunga, unaona hii ya juzi ya kufunga shule?
Mitihani, tuna mitihani ya mihula bwana. Bwana Kusaga, hata mimi nimesoma. Japo hata kama nimeishia darasa la 7B, lakini mimi nimesoma pia.
Mtihani wa mhula unalipiwa. Mtihani wa mhula unalipiwa.
Mtihani wa muhula haulipiwi. Niambie shule gani inayolipia tuondoke sasa hivi. Rais Samia ameshamaliza.
Mwenezi, unachokizungumza umefanya tathmini?
Nataka nikwambie, nikuapie, Rais Samia ameshamaliza hayo matatizo. Mtihani wa muhula haulipiwi. Hiyo ya rimijo hiyo unaosema hiyo ya rimijo ambayo tumekubaliana kwenye kikao cha wazazi. Hiyo tutalipia.
Na mtihani kila Jumamosi na wenyewe upo.
Ziada yenye tija muhimu.
Na wale ambao hawana uwezo wa kutoa hiyo fedha huwa chama kinawasaidiaje? Kwa sababu tumesema elimu tutakuwa tunaiboresha, lakini ni elimu bila malipo.
Kila jamii sina utaratibu wake. Wewe umeenda shule ya Sinoni, si kuna utaratibu wa shule ya Sinoni?
Shule za Arusha
Umeshindwa, si kuna mwalimu mkuu pale, si kuna mtaaluma pale, si kuna mratibu kata pale, kuna mratibu kata pale.
kila siku 300, kila siku 300 kweli mwenezi, kila siku 300.
Mlikubaliana kwenye vikao, mjakubaliana?
Kila siku 300.
Tumekubaliana.
Kila siku 500.
Ndio tumekubaliana.
Kila Jumamosi 1500.
Jambo lolote ambalo mnakubaliana sio jinai.
Ambalo kama inadhalilisha chama nyinyi mnaona kawaida tu, kwa sababu mwisho wa siku hamuoni kama itakuja kuleta madhara.
Hawezi kazalilisha chama kwa sababu watoto wetu wanafaulu. Na wao wameona the good. Ngoja nikwambie kitu nikukumbushe. Arusha kitaifa ilishika nafasi ya pili. Arusha mjini, jiji hili. Kitaifa ilishika nafasi ya pili. Kimkoa ikashika namba 1. Na ndio hizi shule ambazo wanaziita St. Kayumba. Umeshanielewa? They are doing the best, wanafanya vizuri mno.
Wewe mtoto wako anasoma za shule?
Mtoto wangu yuko hapo Sombetini. Yuko Sombetini.
Shule ya msingi.
Shule ya msingi Sombetini darasa la 4.
Unajua ni kwamba mnatukazania tuwapeleke watoto wako.
Na mimi si ndio nimesoma huko.
Nimesema mtoto wako.
Na rais ndio mimi nimesoma huko na Rais Samia ameshaboresha. Nataka nikwambie, nenda pale Arusha School sasa hivi. Unaweza ukasema watu wasagame shit ni kawaida mno.
Achana.
Yaani kawaida mno ukisikia watoto wanaongea Kiingereza kilichonyoka. Rais Samia kamwaga fedha. Elimu imeboreshwa. Sasa hivi nani anatamani kumpeleka mtoto shule za binafsi? Rais Samia ameshamaliza, mazingira mazuri, walimu wa kutosha.
Kwa hiyo nyinyi mnabariki hii michango ambayo haina tija mashuleni iendelee.
Michango yoyote ambayo imepitishwa na taratibu za jamii ile iendelee. Chakula watu walipie, ni wajibu wao. Tumekubaliana ili watoto tuwasharpen mind zao, lazima waingie hiyo rimijo. Tutawasharpen mind zao, na mimi nitalipia 300. Mimi mwenyewe nalipia kuni. Yaani kuna chakula, kuna mzabuni anatoa chakula, mimi nalipia kuni. Umeshanielewa bana? Mimi nalipia kuni, nalipia hiyo rimijo. Sawa? Nailipia vizuri. Nalipia mitihani ya Jumamosi. Na hapo kumbuka sina mtoto mmoja na watoto wanne. Na wote wote wako shule za Mama Samia. Wote. And I'm proud of them. Na tukienda yani tunaongea wazagame and them shit man. Na tunafurahi. We are enjoying. Rais Samia amefanya vizuri na ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa. Imetekelezwa vizuri mno.
Sasa nisikilize hili swali ulijibu, tumalize tutoke katika kipengele hiki. Yaani ni kwamba hiyo mkakati ambao wanasema kwamba kila siku 300. Ule muda wa kawaida ambao ni saa 2 labda mpaka saa 9 watu wanatoka. Hapa katikati hakuna walimu hawaingii darasani. Wanasubiria ule muda ambao ni wa remedial kuanzia pale saa 9 na kuendelea, kwa sababu watoto wanatoka saa 12 wengine saa 1. Sasa wengine wanasubiria zaidi ile ya michango kuliko ile ya majukumu ya kawaida ambayo kila mwanafunzi anastahili kupata.
Umeiona hilo jambo au unali?
Sio nimeliona lipo. Kwa mfano
Mimi ngoja nikwambie, mimi nimeshtukiza sana shule nyingi Kusaga. Ni hivi sisi siendage na waandishi wa habari. Nimeshashtukiza shule nyingi sana. Attendance ya walimu kuingia kwenye vipindi. Sio hapa tu. Nazungumzia hata huko Pinyinyi. Nazungumzia Ololosokwani. Tumeenda attendance. Walimu wanaingia. Hiyo ziada ni muhimu. Ngoja nikwambie Kusaga kitu ndugu yangu. Mimi nimesoma shule hizi hizi. Si mimi nimetoka kwenye maisha ya chini sana, familia ya chini sana. Nimesoma shule hizi. Sisi kwa tunaenda hivyo hivyo na sisi tunafanya rimijo. Na sisi kipindi kile cha kwetu tulikuwa tunalipa shilingi 100. Lakini 100 ilikuwa ni 100 kweli wakati tunalipa sisi. Masomo ya ziada na yalitusaidia.
Yalitusaidia kwanza, yanamfanya mwanafunzi kukimbizana na syllabus. Unakuta mpaka muhula unafikia mwalimu kwa siku amepangiwa vipindi vingapi. Kwa unakuta siku hamna kipindi cha mathe, tunakutana na mwalimu wa mathe kwenye rimijo.
Kwa nini usifanye tathmini kabla ya kuzungumza hili?
Nakwambia kitu ambacho nakiishi, si watoto wangu nimekwambia wako huko Kusaga, na watoto wanne wote wako shule za St. Kayumba za Mama Samia.